Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Nina imani kwamba umesha subscribe, umeweka notification on. Uhondo utakaposhuka basi wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much.
Ya kwa majina naitwa Andrew Korole, chief wa Loglogo. Kweli wananchi wanaumia kwa sasa kwa sababu ya njaa. Njaa ni mingi, yenyewe mifugo ile ilikuwa imebaki ni kidogo baada ile ajali kubwa. So wananchi walikuwa wanapatapata msaada kidogo. Kwa sahii njaa iko mingi sana. Chakula ile ilikuwa nategemea kidogo ilikuwa ni mambo ya chakula ile ya serikali. Kwa sasa tulipata kidogo kwa hii muda, lakini tunaomba serikali yote mbili ya kaunti pia waangalie, waingie kati pia wasaidie wananchi kwa hiyo, kwa at least wapate chakula, kwa sababu mifugo ile kidogo imebaki ni hiyo, na bado wengi wanaumia. Unajua vile juzi tu tulipitia ile holiday kidogo ya watoto, na tunaomba kwa sababu kama hakuna chakula pia kwa shule, najua pia ni challenge, watoto pia wanarudi nyumbani, so kunakuwa na hiyo utalafu kidogo. So naomba watu wananchi wote kwa area vile iko, watu wanaumia na njaa sahi. Wengi wananisumbua kwa ofisi kila wakati, tafadhali jaribu ombana chakula ifike kwa wakati, na jaribu ku communicate na wale viongozi ambao tuko nao, tuone vile ya kusaidia at least watu wapate chakula. Pia nikiendelea kuongeza kidogo mambo ya shule, juzi tu baada ile break ya holiday, watoto sasa tunasukuma waende shule. Ingawa wako kung'ang'ana kwa sababu ile njaa pia iko, wameng'ang'ana at least wako kwenda shule. Na ni jamii ni kubwa, area ni kubwa, so tuko kuzunguka kwa kila jamii, na tunahimiza wazazi watoto wote warudi shule, kwa sababu hiyo ni directive ya serikali, kila mtoto akae kwa shule, na tuhakikishe hiyo directive imefanyika. Na tunahimiza at least walimu pia wafuatilie ile mtoto ambaye hakufika shule, ni mzuri tujulishe pia tu follow up, tufuatilie hiyo mtoto ahakikishe shida yake kwa nini hakwenda shule. Na ni mzuri tushirikiane na wale wahusika, wazazi, viongozi, tuhakikishe watoto wote wamerudi shule. Pia kugusia kidogo mambo ya kweli hii wanyama ya pori wametusumbua sana sana hapo hii area ya Loglogo. Kweli nashukuru KWS kuna wakati tuliitao, wakafika wakakuja na hizo mtego yao ya kuhakikisha hiyo mnyama ishikwe na hiyo mtego, lakini kwa sasa hakuna mnyama yote imeshikwa na bado inasumbua. Imefika mpaka kwa sasa imefika kwa manyatta, imekuwa threat. Mtoto hawezi chunga sahi, wale ambaye wachungaji wamehofia siku hizi hawezi ingia kwa kichaka ndani, kwa sababu simba kwanza imekuwa mingi, imemultiply, imekuwa mingi sana ambayo sio kawaida. Kawaida inakuanga mbali, lakini sasa imerudi mpaka iko ndani ya manyatta. So naomba bwana KWS, wale ya timu ya KWS wakuje, hebu tuone vile ya kusaidiana hii mnyama isonge mbali na area ya mahali, yani mahali watu wanaishi karibu na manyatta pale, kwa sababu kesi zimekuwa mingi. Tunashukuru tumejaribu kuandika mabarua vile inatakikana. Tunahimiza watu pia, ile mnyama ikiwagonga saa zingine ikiua mnyama yote, kuna ile njia ya kufata, ni mzuri unaripoti ndio tujulishe KWS na jamii wameelewa, lakini mzuri siku moja wakuje wahamasishe watu zaidi sana sana vile ile njia ambayo inatakikana kufanywa, na sana sana hiyo mnyama itolewe iende mbali kidogo na mahali watu wanaishi. Pia najua siwezi kosa kugusia mambo ya security pia. Wananchi naomba, najua security inagusa kila mtu, na ni mzuri kama kuna wale ambaye wanajaribu kuhitilafiana vile kuharibu ile amani kidogo tuko naye, ni mzuri tung'ang'ane, tujaribu kuhusisha kila mtu. Wananchi pia wajitokeze, kama kuna habari kidogo ambayo inaharibu ile amani ambayo tuko naye, ni mzuri tuambiane, tupeane hiyo habari kwa ile mtu ambaye anahusika. Sana sana kama wananchi wako na habari mtujulishe kama machiefs. Kama wanasiasa pia tujaribu tu ofisi yote ambayo inasaidia kwa mambo ya kuhakikisha amani, ile amani tumepata Marsabit County iendelee. Hatutaki tuharibu tena hii amani Mungu ametupea. So tujaribu tushirikiane wote, hakuna mtu anawachwa nyuma. Wazazi, Warani pia watu wajaribu kuongelesha watu ambaye tuko nao. Kila jamii aongeleshe wa jamaa yao ambaye wale najua wanahusika. Tuhakikishe hii amani ambaye tuko naye iendelee mzuri. Pia kuna hii mambo ya watoto wale wanalisha karibu na barabara. Ni mzuri pia hao watoto waende mbali na barabara, walishe huku mbali. Hii tabia ya kuombaomba maji na kurusha magari mamawe saa zingine sio mzuri. Ni mzuri wazazi wahakikishe hao watoto wajaribu kuongelesha watoto yao. Kila mtoto achunge mbali na barabara. Barabara ni ya kila mtu. Unajua huwezi lisha karibu na barabara. Sana sana gari inaweza kukosa control pale, ikuje ikupate kwa kando ya barabara. So ni mzuri watoto wakae, walishe mifugo yao mbali na barabara kabisa. So kila mzazi achukue jukumu, amwambie mtoto yake akae mbali na barabara kabisa.
Aha.
Tusipate shida kama hiyo tena.
Bwana Chief, baadhi ya wale ambao wapo barabarani wengine wao ni watoto wa shule. Sijui utazungumziaje kuhusiana hilo ikizingatiwa kwamba wanafaa kuwa shuleni?
Tuko kufuatilia kwa sababu ile mtoto ambaye tunajua mtoto ambaye amefika kiwango ya kwenda shule, hawa watoto wote tunahakikisha wote wamerudi shule, kusaidiana pamoja na wazazi kujua wale ambaye wako kwa malisho pale ambayo wanafaa kwenda shule, hawa tunahakikisha wote wamerudi shule, kwa sababu hiyo ni jukumu moja ambaye tumepewa kama officers wa chini.